Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhani Allah wa iyyakum min al-bid'ati wad-dalalati wa min 'adhabin nar. Ma'ashara al-hadirin, al-ikhwa wal-aba, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, innahu qad faza al-muttaqun. Fahiya marratun ukhra altaqi ma'akum fi hadha ash-shahr al-mubarak fi rawdatin min riyadi al-janna fi majalis adh-dhikr, sailan al-mawla tabaraka wa ta'ala an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa an yaj'ala tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan wa ma'suma, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ni mara nyingine tunakutana katika Masjid Al-Mazru'i, baitun min buyutillah, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika hii misikiti yote ni yake Allah tabaraka wa taala, basi haifai kumuomba yoyote katika misikiti hiyo isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akasema fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo adhina Allahu an turfa, Allah tabaraka wa taala ametoa idhni na ametoa amri an turfa, inyanyuliwe, vyeo vyake viwe ni vya juu, daraja ya nyumba hizo iwe ni daraja ya hali ya juu. Wayudhkara fiha ismuhu, na ndani ya nyumba hizo litajwe jina lake Allah tabaraka wa taala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamsabih Allah tabaraka wa taala ndani ya nyumba hizo asubuhi na jioni. Wanamsabihi Allah tabaraka wa taala ndani ya nyumba hizo asubuhi na jioni. Hao ambao wanamsabih Allah tabaraka wa taala, Allah kasema rijalun, rijalun ni wanaume, wanaume ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. La tulhihim tijaratun, hawashughulishwi na biashara, wala bay'un, na wala kuuza, an dhikrillah, kwa kuacha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Kwa sababu yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaofia na wanaiogopa siku ambayo nyoyo na macho yatakuja kugeuka. Tashkhasu fihi al-absar, siku ambayo macho na nyoyo zitakuwa zimegeuka. Idhan Katika vikao kama hivi lazima tujue tuko katika sehemu za kheri, sehemu ambazo hutopata sehemu ambayo ni ya kheri kama msikiti,
Vikao kama hivi lazima tujue tuko katika sehemu za kheri, sehemu ambazo hutopata sehemu ambayo ni ya kheri kama msikiti,
sehemu ambayo ukiingia ndani yake utaona kuna sakina, kuna utulivu, waqar, utakuta kuna upole ndani yake.
sehemu ambayo ukiingia ndani yake utaona kuna sakina, kuna utulivu, waqar, utakuta kuna upole ndani yake.
Na katika ibada ambazo tunakuja kuzitekeleza ndani ya misikiti, ndio maana tukaamrishwa kwamba tukija kufanya ibada hizo tusije kwa mbio sana, njoo polepole.
Na katika ibada ambazo tunakuja kuzitekeleza ndani ya misikiti, ndio maana tukaamrishwa kwamba tukija kufanya ibada hizo tusije kwa mbio sana, njoo polepole.
Ukifika katika msikiti, kile ambacho utakipata swali na kile ambacho utakosa kitimize,
Ukifika katika msikiti, kile ambacho utakipata swali na kile ambacho utakosa kitimize,
kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'aun,
kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'aun,
wakati inapokimiwa sala, fala ta'tuha, msije katika ibada hiyo sala, wa antum tas'auna, na huku mnakimbia.
wakati inapokimiwa sala fala ta'tuha, msije katika ibada hiyo sala, wa antum tas'aun, na huku mnakimbia.
Msije katika ibada ya sala na huku mkikimbia.
Msije katika ibada ya sala na huku mkikimbia.
Wa atuha wa antum tamshun, njooni katika ibada ya sala wa antum tamshun, na huku mnatembea kawaida.
Wa atuha wa antum tamshun, njooni katika ibada ya sala wa antum tamshun, na huku mnatembea kawaida.
Wa alaikumus sakinatu wal waqar, na muwe pamoja na as-sakina, muwe pamoja na utulivu, wal waqar, na pia muwe pamoja na unyenyekevu.
Wa alaykum as-sakinatu wal waqar, na muwe pamoja na as-sakina, muwe pamoja na utulivu, wal waqar, na pia muwe pamoja na unyenyekevu.
As-sakina wal waqar ni maneno ya Kiarabu ambayo neno as-sakina lina maana ya as-sakan.
As-sakina wal waqar ni maneno ya Kiarabu ambayo neno as-sakina lina maana ya as-sakan.
Si sawa na kile kisa ambacho watu tunaambiwa kwamba mmoja katika walimu ambao hawakuangalia maneno haya vizuri, walikuwa wanawahimiza watu waje katika ibada ya sala, wanawaambia wakati swala ikikimiwa msije mbio kwa kukimbia, basi waatuha, na mje katika ibada hiyo.
Si sawa na kile kisa ambacho watu tunaambiwa kwamba mmoja katika walimu ambao hawakuangalia maneno haya vizuri, walikuwa wanawahimiza watu waje katika ibada ya sala, wanawaambia wakati swala ikikimiwa msije mbio kwa kukimbia, basi waatuha, na mje katika ibada hiyo.
Wa alaikum bisikin, neno as-sakina akalisoma bisikina, na mje pamoja na visu.
Wa alaikum bisikin, neno sakina akalisoma bisikina, na mje pamoja na visu,
Njooni na visu vidogo vidogo, as-sikina.
na visu vidogo vidogo, sikina.
Alafu walwaqar akasoma walfar, na panya.
Alafu walwaqar akasoma walfar, na panya.
Kwa hiyo utulivu akausoma ni panya.
Kwa hiyo utulivu akausoma ni panya.
Kwa hiyo watu wanakuja katika ibada huku wamebeba visu na panya,
Kwa hiyo watu wanakuja katika ibada huku wamebeba visu na panya,
na ni salatul jamaa.
na ni salatul jamaa.
Sasa wewe fikiria huyo panya utamweka wapi ili aweze kupata utulivu katika hiyo ibada?
Sasa fikiria huyo panya utamweka wapi ili aweze kupata utulivu katika hiyo ibada?
Ni maneno ambayo husemwa ambayo hayana sehemu katika i'rab, hayana sehemu katika i'rab.
Ni maneno ambayo husemwa ambayo hayana sehemu katika i'rab, hayana sehemu katika i'rab.
Alhasil ni kwamba lazima tutambue kwamba kuja katika nyumba ya Allah tabaraka taala kwa ajili ya kupata ilmu, kwa ajili ya kusikiza durus, ni moja miongoni mwa kutoka katika fi sabilillah.
Alhasil ni kwamba lazima tutambue kwamba kuja katika nyumba ya Allah tabaraka taala kwa ajili ya kupata ilmu, kwa ajili ya kusikiza durus, ni moja miongoni mwa kutoka katika fi sabilillah.
Man kharaja,
Man kharaja,
yoyote ambaye anatoka
yoyote ambaye anatoka
ndani ya nyumba yake, ila masjidin, akienda msikitini, imma li hadithin yuallimuhu, imma anaenda kusikiliza hadithi, yuallimuhu, anaenda kufundisha, au yataallamuhu, au anaenda kusoma hadithi yoyote.
ndani ya nyumba yake, ila masjidin, akienda msikitini, imma li hadithi yuallimuhu, imma anaenda kusikiliza hadithi, yuallimuhu, anaenda kufundisha, au yataallamuhu, au anaenda kusoma hadithi yoyote.
Kana kullama khata khutwa, atakuwa kila hatua ambayo anaipiga, rafa Allahu biha daraja, Allah anamnyanyua daraja kwa hatua moja.
Kana kullama khata khutwa, atakuwa kila hatua ambayo anaipiga, rafa Allahu biha daraja, Allah anamnyanyua daraja kwa hatua moja.
Wa in wadaa, na akiteremsha mguu mwingine, hatta anhu khatia, Allah tabaraka taala anamfutia madhambi yake.
Wa in wadaa, na akiteremsha mguu mwingine, hatta anhu khatia, Allah tabaraka taala anamfutia madhambi yake.
Kwa ni sehemu za khair,
Kwa ni sehemu za kheri,
na miongoni mwa alama ambazo ni bora kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawaambia masahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, je, nisikujulisheni jambo ambalo Allah tabaraka taala atawapandisha daraja kwalo,
na miongoni mwa alama ambazo ni bora kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawaambia masahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat, je, nikujulisheni jambo ambalo Allah tabaraka taala atawapandisha daraja kwalo,
atawapandisha daraja kwalo,
atawapandisha daraja kwalo,
wayukaffir ankum sayiat, na atawafutia madhambi yenu.
wayukaffir ankum sayiat, na atawafutia madhambi yenu.
Ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, Allah tabaraka taala jambo hilo atawafutia madhambi yenu.
Ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, Allah tabaraka taala jambo hilo atawafutia madhambi yenu.
Wayarfa'u bihi darajati, na Allah tabaraka taala atapandisha daraja zenu.
Wayarfa'u bihi darajat, na Allah tabaraka taala atapandisha daraja zenu.
Qalu bala ya Rasulullah, tujulishe, tuna hamu ya kujua hilo.
Qalu bala ya Rasulullah, tujulishe, tuna hamu ya kujua hilo.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathratul khuta ila almasajid, kathratul khuta ila almasajid.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathratu alkhuta ila almasajid, kathratu alkhuta ila almasajid.
Miongoni mwa mambo haya ni kukithirisha hatua za kwenda misikitini.
Miongoni mwa mambo haya ni kukithirisha hatua za kwenda misikitini.
Kathratul khuta ila almasajid. Na hii kathratul khuta ina maana mbili.
Maana mbili.
Maana ya kwanza ina maana ya kutoka mbali kuja msikitini, kama hadithi ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaeleza masahaba kwamba kupiga hatua kuja msikitini kuna thawabu nyingi.
Maana ya kwanza ina maana ya kutoka mbali kuja msikitini, kama hadithi ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza masahaba kwamba kupiga hatua kuja msikitini kuna thawabu nyingi.
Baadhi ya masahaba wakaona bora tuame, tugure, tutoke sehemu za mbali, tukae karibu na msikiti ili tuwe tunaenda msikitini kila mara.
Baadhi ya masahaba wakaona bora tuame, tutoke sehemu za mbali, tukae karibu na msikiti ili tuwe tunaenda msikitini kila mara.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bali hata ukiwa unatoka mbali, hatua zako kila unavyopiga hatua ndivyo ambavyo unavyoandikiwa thawabu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bali hata ukiwa unatoka mbali, hatua zako kila unapopiga hatua ndivyo ambavyo unavyoandikiwa thawabu.
Akawaambia, ya bani fulan, enyi bani fulan, inna khutakum tuktabu atharukum, hakika hatua zenu huwa zinaandikiwa athari zenu.
Akawaambia, ya bani fulani, bani fulani, inna khutakum atharukum, hakika hatua zenu huwa zinaandikiwa athari zenu.
Na si kutembea tu kwa mguu, hata yule ambaye jaa bifarasin rakiba farasahu au himarahu au ibilahu, mtu ambaye atapanda ngamia, mtu ambaye atakuja na farasi, mtu ambaye atakuja na punda, na pia katika hizi zama mtu ambaye atakuja na ndege kwa ajili labda salatul jamaa, atakuja na gari,
Na si kutembea tu kwa mguu, hata yule ambaye jaa bifarasi rakiba farasahu au himarahu au ibilahu, mtu ambaye atapanda ngamia, mtu ambaye atakuja na farasi, mtu ambaye atakuja na punda. Na pia katika hizi zama mtu ambaye atakuja na ndege kwa ajili labda jamaa, atakuja na gari,
atakuja na Honda, atakuja labda na baiskeli.
atakuja na Honda, atakuja labda na baiskeli.
Chochote ambacho mtu atatumia kuja katika misikiti pia anaandikiwa thawabu zake,
Chochote ambacho mtu atatumia kuja katika misikiti pia anaandikiwa thawabu zake,
anaandikiwa thawabu zake.
anaandikiwa thawabu zake.
Kwa ni jambo la khair.
Ni jambo la kheri.
Akasema tena wantidharu salati ba'da salat, na miongoni mwa mambo ambayo mtu ananyanyuliwa daraja ni intidharu salati ba'da salat, ni kuingojea sala kwa ajili ya sala nyingine.
Akasema tena wantidharu salati baada salat, na miongoni mwa mambo ambayo mtu ananyanyuliwa daraja ni intidharu salati baada salat, kuingojea sala kwa ajili ya swala nyingine.
Na Mtume sallama akamwelezea kwamba la yazalu rajulu fi salati man tadhara salata, bado mtu anahesabiwa kwamba yuko katika sala wakati ambapo anaingojea sala.
Na Mtume sallama akamwelezea kwamba la yazalu rajulu fi salati man intadhara salata, bado mtu anahesabiwa kwamba yuko katika sala wakati ambapo anaingojea sala.
Unahesabiwa kwamba uko ndani ya ibada, muda ambao uko ndani ya msikiti unaingojea sala, wewe unahesabiwa kwamba uko katika sala, ina maana unaandikiwa uko katika thawabu.
Unahesabiwa kwamba uko ndani ya ibada, muda ambao uko ndani ya msikiti unaingojea sala, wewe unahesabiwa kwamba uko katika sala, ina maana unaandikiwa uko katika thawabu.
Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa isbaghul wudhu'i fil makarihi, na miongoni mwa mambo ambayo yanapandisha daraja na thawabu katika kutekeleza ibada ni intidharu salati ba'da salah, ni isbaghul wudhu'i fil makarih, ni kutawadha wakati ambao ni wa karaha.
Pia sallallahu alaihi wasallam akasema wa isbaghul wudhu'i fil makarihi, na miongoni mwa mambo ambayo yanapandisha daraja na thawabu katika kutekeleza ibada intidharu salati ba'da salah, ni isbaghul wudhu'i fil makarih, ni kutawadha wakati ambao ni wa karaha.
Isbaghul wudhu'i fil makarih ni kuchukua udhu wakati ambao ni wa karaha.
Isbaghul wudhu'i fil makarih, udhu wakati ambao ni wa karaha.
Na hii hadithi haina maana kama walivyosema baadhi ya maulamaa ya kwamba hii hadithi yadullu ala karahiyati,
Na hii hadithi haina maana kama walivyosema baadhi ya maulamaa ya kwamba hii hadithi yadullu ala karahiyati,
kwamba hadithi hii inaonyesha karaha ya kuchemsha maji wakati wa kutawadha, kwa sababu baadhi ya maulama wamesema hadithi hii inaonyesha kwamba mtu ambaye anatawadha kwa maji ambayo yamechemshwa ni jambo ambalo la makruhu, kupasha maji,
kwamba hadithi hii inaonyesha karaha ya kuchemsha maji wakati wa kutawadha, kwa sababu baadhi ya maulama wamesema hadithi hii inaonyesha kwamba mtu ambaye anatawadha kwa maji ambayo yamechemshwa ni jambo ambalo la makruh, kupasha maji,
kupasha maji kwa ajili ya sala.
kupasha maji kwa ajili ya swala.
Baadhi ya maulama wakasema ni makruhu, lakini si sahihi, si makruhu, bali kuna athari ambazo ni sahihi ambazo zimethibiti kwa masahaba kwamba walikuwa wanapasha maji kwa ajili ya udhu.
Baadhi ya maulama wakasema ni makruh, lakini si sahihi, si makruh, bali kuna athari ambazo ni sahihi ambazo zimethibiti kwa masahaba kwamba walikuwa wanapasha maji kwa ajili ya udhu.
Kwa hiyo si jambo ambalo ni la makruh, bali si sharti mtu atawadhe maji ambayo ni ya baridi yamsumbue mwisho ashikwe labda na homa, kwa sababu labda alikuwa anakusudiwa kupata isbaghul wudhu'i fil makarih.
Kwa hiyo si jambo ambalo ni la makruh, bali si sharti mtu atawadhe maji ambayo ni ya baridi yamsumbue mwisho labda na homa, kwa sababu labda alikuwa anakusudiwa kupata isbaghul wudhui fil makarih.
Bali kitendo cha wewe kwenda ukachemsha hayo maji na ukaweza kuyatawadhia ni ishara tosha kwamba umepata tabu mpaka kuja kupata hayo maji ya kutawadha.
Bali kitendo cha wewe kwenda ukachemsha hayo maji na ukaweza kuyatawadhia ni ishara tosha kwamba umepata tabu mpaka kuja kupata hayo maji ya kutawadha.
Kwa hiyo tayari inaingia katika isbaghul wudhu fil makarih.
Kwa tayari inaingia katika isbaghul wudhu fil makarih.
Na sisi hatujaambiwa kwamba tupambane na mambo ya makuruhu ili ndipo tuweze kupata thawabu, la, bali kama ni jambo la karaha unaweza kujiepusha nalo.
Na sisi hatujaambiwa kwamba tupambane na mambo ya makruhu ili ndipo tuweze kupata thawabu, la, bali kama ni jambo la karaha unaweza kujiepusha nalo.
Kitendo cha kujiepusha na makuruhu hiyo peke yake ni thawabu, peke yake ijtinabul makruh thawab, kujiepusha na jambo ambalo la makruh ni thawabu.
Kitendo cha kujiepusha na makruhu peke yake ni thawabu, peke yake ijtinabul makruh thawabu, kujiepusha na jambo ambalo la makruh ni thawabu.
Mfano wake ni sawasawa na Ramadhani.
Mfano wake ni sawasawa na Ramadhani.
Haimaanishi kwamba mtu akifunga na akafanya kazi za nguvu akapata tabu mchana Ramadhani kwamba huyo ndio mwenye thawabu nyingi.
Haimaanishi kwamba mtu akifunga na akafanya kazi za nguvu akapata tabu mchana Ramadhani kwamba huyo ndio mwenye thawabu nyingi.
Pia haimaanishi kwamba mtu ukiwa umefunga Ramadhani ukawa mfano unaona umeshikwa na kiu kali, unasikia uko na joto kali, kwamba usitawadhe au usioge au usijinyunyizie maji kichwani, kwamba saumu yako inaharibika, kama baadhi ya durusi ambazo tunazisikia huko.
Pia haimaanishi kwamba mtu ukiwa umefunga Ramadhani ukawa mfano unaona umeshikwa na kiu kali, unasikia kuna joto kali, usitawadhe au usioge au usinyunyizie maji kichwani, kwamba saumu yako inaharibika, kama baadhi ya durusi ambazo tunazisikia huko.
Fadhali am, kwamba Mtu ambaye anaoga na huko amefunga, saumu yake ina matatizo, ni makuruhu?
Tafadhali, kwamba Mtu ambaye anaoga na huku amefunga, saumu yake ina matatizo, ni makruh?
La karaha, hakuna karaha katika hilo.
La karaha, hakuna karaha katika, bal dallat sunna ala khilafi alkaraha, bali sunna imeonyesha kwamba kinyume chake ndiyo karaha, kwamba wewe ukiwa unapata tabu, saumu imekushika, uko na joto, ni sunna uende uoge,
Bal dallati sunna ala khilafi alkaraha, bali sunna imeonyesha kwamba kinyume chake ndiyo karaha, kwamba wewe ukiwa unapata tabu, saumu imekushika, uko na joto, ni sunna uende uoge, ni sunna ushike maji ujinyunyizie kichwani, ni sunna kaa sehemu ambako kuna baridi, ni sunna kaa kwenye kivuli, sio utembee katikati ya jua kwamba nia yako nini, nataka nipate zile thawabu zenyewe zile kali.
ni sunna ushike maji ujinyunyizie kichwani, ni sunna kaa sehemu ambako kuna baridi, ni sunna kaa kwenye kivuli, sio utembee katikati ya jua kwamba nia yako nini, nataka nipate zile thawabu zenyewe zile kali.
Si hivyo.
Si hivyo, bali miongoni mwa masahaba kuna sahaba ambaye alitoa nadhiri ya kufunga alafu akae juani.
Bali miongoni mwa masahaba kuna sahaba ambaye alitoa nadhiri ya kufunga alafu akae juani. Alitoa nadhiri ya kwamba mimi nimetoa nadhiri ya kukaa juani, nikipata hiyo tabu ya jua na huku nimefunga ili thawabu ziwe nyingi.
Alitoa nadhiri ya kwamba mimi nimetoa nadhiri ya kukaa juani, nikipata hiyo tabu ya jua na huko nimefunga ili thawabu ziwe nyingi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza.
Na ikathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifunga wakati wa jua kali anajinyuzia maji kichwani, na ikathibiti kwa baadhi ya masahaba kuoga mchana Ramadhan kwa sababu ya kupunguza ule ukali wa saumu.
Na ikathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifunga wakati wa jua kali anajinyunyizia maji kichwani, na ikathibiti kwa baadhi ya masahaba kuoga mchana Ramadhani kwa sababu ya kupunguza ule ukali wa saumu.
Si kwamba ukipunguza ukali wa saumu kwamba thawabu pia unazipunguza.
Si kwamba ukipunguza ukali wa saumu kwamba thawabu pia unazipunguza.
Na hapa ndipo tunafahamu ya kwamba lengo la saumu si mtu kuliwa na njaa tu.
Na hapa ndipo tunafahamu ya kwamba lengo la saumu si mtu kuliwa na njaa.
Lengo la saumu ni ibada, si kukaa na njaa.
Lengo la saumu ni ibada, si kukaa na njaa.
Lengo la saumu ni ibada.
Lengo la saumu ni ibada.
Kama baadhi ya watu pia ambao wana fikra ambazo ni mbaya, wanakataa kula daku, kwamba mimi nikila daku mimi nitashinda, mimi ninateuka, nitashinda mimi na
Kama baadhi ya watu pia ambao wana fikra ambazo ni mbaya, wanakataa kula daku, kwamba mimi nikila daku mimi nitashinda, mimi ninateuka, nitashinda mimi na
wao wajidanganya wewe.
wao wajidanganya.
Kuna watu kabisa wanakataa kula daku.
Kuna watu kabisa wanakataa kula daku.
Mimi sitaki kula daku. Kwa nini bana?
Kwa nini bana?
Mimi nitashindaje mchana mzima nimeshiba?
Mimi nitashindaje mchana mzima nimeshiba?
Sasa wewe ulikuwa unakula daku au ulikuwa unajaza tumbo wewe?
Sasa wewe ulikuwa unakula daku au ulikuwa unajaza tumbo wewe?
Wewe unachanganya mavyakula hapo, kuna samaki hapo, kuna nyama si za kuna fry hapo, kuna supu, alafu kuna chapati umeandaa labda si nini.
Wewe unachanganya mavyakula hapo, kuna samaki hapo, kuna nyama kuna fry hapo, kuna supu, alafu kuna chapati umeandaa labda si nini.
Sasa hiyo ni somo, si hivyo?
Sasa hiyo ni somo, si hivyo?
Lakini kula daku si watu, kuna baadhi ya watu ambao wanaandaa daku kuanzia saa 6 usiku mpaka inafika saa 10.
Lakini kula daku si watu. Kuna baadhi ya watu ambao wanaandaa daku kuanzia saa 6 usiku mpaka inafika saa 10.
Sasa ndo wakati wa kula umefika.
Sasa ndio wakati wa kula umefika.
Sasa masaa 3 watu wa vyombo vinapiga makelele majikoni mpaka majirani wanapata tabu, kwa sababu ni daku hiyo.
Masaa 3 watu wa vyombo vinapiga makelele majikoni mpaka majirani wanapata tabu, kwa sababu ni daku hiyo.
Sasa ni daku gani?
Sasa ni daku gani?
Min tarawih ila bembe ila daku, watu wako macho kwa ajili ya sahur.
Min tarawih ila bembe ila daku, watu wako macho kwa ajili ya sahur.
Si hivyo.
Si hivyo, kitu kidogo ambacho unakipata ili kukupe nguvu na nashati mchana Ramadhani.
Kitu kidogo ambacho unakipata ili kukupe nguvu na nashati mchana Ramadhani. Sio mchana Ramadhani mtu unashindwa mpaka kutembea, kitoka somba somba.
Sio mchana Ramadhani mtu unashindwa mpaka kutembea, kitoka
Si hivyo.
si hivyo, wewe wajipa tabu wewe, na tabu za kutengeneza hiyo ni kufanya drama katika ibada,
Wewe wajipa tabu wewe, na tabu za kutengeneza hiyo ni kufanya drama katika ibada. Ni kufanya drama katika ibada, na ibada haiendani na mambo ya drama.
Ni kufanya drama katika ibada, na ibada haiendani na mambo ya drama.
Wewe tambua kwamba wewe sumta lillah, umefunga kwa ajili ya Allah tabaraka taala, na Allah tabaraka taala huwa alladhi amaraka bisahur ala lisani nabiyihi, naye Allah ndiye ambaye amekuamrisha ule daku kupitia ulimi wa mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna nini?
Wewe tambua kwamba wewe sumta lillah, umefunga kwa ajili ya Allah tabaraka taala, na Allah tabaraka taala huwa alladhi amaraka bisahur ala lisani nabiyihi, naye Allah ndiye ambaye amekuamrisha ule daku kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam aliposema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna nini?
Kuna baraka. Na maulama wakataja kwa nini daku inakuwa na baraka zaidi ya maelezo hata zaidi ya nukta kama 6.
Kuna baraka. Na maulama wakataja kwa nini daku inakuwa na baraka zaidi ya maelezo hata zaidi ya nukta kama 6.
Miongoni mwa maelezo hayo wakasema baraka ya kwanza ni muwafaqati sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuwafiq sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa maelezo hayo wakasema baraka ya kwanza ni muwafaqati sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuwafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo peke yake ni baraka tosha, kwa sababu as-sunna hiya albaraka, sunna yenyewe ni baraka tosha, wal barakatu hiya sunna, na baraka yenyewe ni sunna.
Hiyo peke yake ni baraka tosha, kwa sababu as-sunna hiya albaraka, sunna yenyewe ni baraka tosha, wal barakatu hiya sunna, na baraka yenyewe ni sunna.
Kwa hiyo man wafaqa sunna faqad wafaqa albaraka, yoyote ambaye anawafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari huwa amepata baraka.
Kwa hiyo man wafaqa sunna faqad wafaqa albaraka, yoyote ambaye anawafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari huwa amepata baraka.
Na yule ambaye anakhalifu sunna, sasa baraka ataipata wapi?
Na yule ambaye anakhalifu sunna, sasa baraka ataipata wapi?
Sababu nyingine, al-imtithal bi amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kule kutekeleza amri peke yake ni ibada.
Sababu nyingine, al-imtithal bi amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kule kutekeleza amri peke yake ni ibada.
Kutekeleza amri ya Mtume aliposema tasaharu, hiyo peke yake ni ibada.
Kutekeleza amri ya Mtume aliposema tasaharu, hiyo peke yake ni ibada.
Wa fil ibadati thawab, na katika ibada kuna thawab.
Wa fil ibadati thawab, katika ibada kuna thawab.
Sababu ya tatu wakasema inna sahur, hakika daku ambayo mtu anakula, la yuqawi sihhata as-saim wa yaj'al lahu nashatan fi nahar Ramadan, hakika daku ambayo mtu anakula huwa inampa nguvu mtu na inampa nashati mchana Ramadhan, anakuwa active.
Sababu ya tatu wakasema inna sahur, hakika daku ambayo mtu anakula, la yuqawi sihhata as-saim wa yaj'al lahu nashatan fi nahar Ramadan, hakika daku ambayo mtu anakula huwa inampa nguvu mtu na inampa nashati mchana Ramadhan, anakuwa active.
Na sababu nyinginezo ambazo ni nyingi sana.
Na sababu nyinginezo ambazo ni nyingi Akasema miongoni mwa sababu hizo ni mukhalafati al-yahudi wan nasara, ni kuwakhalifu mayahudi na manasara.
Akasema miongoni mwa sababu hizo ni mukhalafati alyahudi wan nasara, ni kuwakhalifu mayahudi na manasara. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu baadhi yao la yaakuluna sahura walidaku.
Kwa sababu baadhi yao la yaakuluna sahura walidaku.
Sasa wewe umeenda kinyume na wao, ina maana umeenda kwa njia ambayo ni ya kisheria na sababu nyinginezo.
Sasa wewe umeenda kinyume na wao, ina maana umeenda kwa njia ambayo ni ya kisheria na sababu nyingine.
Idhan hii ndiyo Ramadhan, na haya yote nimeyataja tu kwa munasaba kwamba sisi tulikuwa pamoja na hadithi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo katika mwezi wa Ramadhan, na tulikuwa tumefika katika kuimalizia.
Idhan hii ndiyo Ramadhan, na haya yote nimeyataja kwa munasaba kwamba sisi tulikuwa pamoja na hadithi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo katika mwezi wa Ramadhan, na tulikuwa tumefika katika kuimalizia,
Tumefika katika nukta ambayo inazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh ibn Jabal ya kwamba ala adulluka ala ukhbiruka bimalaki ala ukhbiruka
tumefika katika nukta ambayo inazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh bin Jabal ya kwamba ala adulluka ala ukhbiruka bimalaki ala ukhbiruka
bira'si al-amri wa amudihi wa dhirwatu sanamihi.
birasi al-amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi.
Tukaielezea hapa ra'sul amri, tukasema ra'sul amri ni al-islam wa amudihi as-salat wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah.
Tukaielezea hapa rasul amri, tukasema rasul amri ni al-islam wa amudihi as-salat wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah.
Tukaizungumzia hiyo wiki iliyopita, na tukazungumzia nukta muhimu ya kwamba ni muhimu kuweza kuandaa durus katika misikiti ambayo ni ya sunna, kuzungumziwe ahkamu za jihadi kwa njia ambayo ni ya sunna, ili tuweze kutambua ahkamu za jihadi ziko vipi, na ndipo tuweze kueleza makosa ambayo yanatokea katika jihad kwa wale ambao wanatangaza kwamba wako katika jihad na hali ya kuwa sisi tunasema wako katika makosa.
Tukaizungumzia hiyo wiki iliyopita, na tukazungumzia nukta muhimu ya kwamba ni muhimu kuweza kuandaa durus katika misikiti ambayo ni ya sunna, kuzungumziwe ahkamu za jihadi kwa njia ambayo ni ya sunna, ili tuweze kutambua ahkamu za jihadi ziko vipi, na ndipo tuweze kueleza makosa ambayo yanatokea katika jihad kwa wale ambao wanatangaza kwamba katika jihad na hali ya kuwa sisi tunasema wako katika makosa.
Kitendo cha kusema wako katika makosa, na tuna vitabu ambavyo ni vya kisunna vinavyozungumzia ahkamu za jihad na hatuvifundishi, pia na sisi inabidi tutambue tuko katika makosa, kwa sababu kumrekebisha mtu bila kumweleza njia ya haki pia ni makosa, na hiyo inawezekana ikawa inaendana na maneno ambayo yalisemwa zamani na baadhi ya viongozi walipokuwa wanazungumzia mambo ya mazingira, akasema sisi hatukatazi watu kukata makaa,
Kitendo cha kusema wako katika makosa, na tuna vitabu ambavyo ni vya kisunna vinavyozungumzia ahkamu za jihad na hatuvifundishi, pia na sisi inabidi tutambue tuko katika makosa, kwa sababu kumrekebisha mtu bila kumweleza njia ya haki pia ni makosa, na hiyo inawezekana ikawa inaendana na maneno ambayo yalisemwa zamani na baadhi ya viongozi walipokuwa wanazungumzia mambo ya mazingira, akasema sisi hatukatazi watu kukata makaa,
Lakini tunataka watu wakate mti na pia wapande nini?
Lakini tunataka watu wakate mti na pia wapande nini?
Wapande mti.
Wapande mti.
Kata mti, tengeneza makaa, lakini pale ambapo umekata mti panda mti mwingine.
Kata mti, tengeneza makaa, lakini pale ambapo umekata mti panda mti mwingine.
Tayib. Kwa hiyo pia tukiwa tunazungumzia ahkamu kwamba kuna makosa ambayo yanatokea katika jihad, ni vizuri pia tuandae vitabu ambavyo viko tayari watu waweze kufundishwa ahkamu za jihadi ambazo zimethibiti katika njia ambayo ni ya kisheria.
Kwa hiyo pia tukiwa tunazungumzia ahkamu kwamba kuna makosa ambayo yanatokea katika jihad, ni vizuri pia tuandae vitabu ambavyo viko tayari watu waweze kufundishwa ahkamu za jihadi ambazo zimethibiti katika njia ambayo ni ya kisheria.
Nukta ambayo ni ya mwisho katika hii hadith ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza Muadh ibn Jabal akasema, ala adulluka ala milaki dhalika kullihi, ala adulluka ala milaki dhalika kullihi.
Nukta ambayo ni ya mwisho katika hii hadithi ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza Muadh ibn Jabal akasema, ala adulluka ala milaki dhalika kullihi, ala adulluka ala milaki dhalika kullihi.
Je, Muadh, nisikuonyeshe kitu ambacho kinamiliki hayo mambo yote, kinamiliki sababu ya kuingia peponi na kuepusha na moto wa Jahannam, kama swali ambalo Muadh alimuuliza Mtume.
Je, Muadh, nisikuonyeshe kitu ambacho kinamiliki hayo mambo yote, kinamiliki sababu ya kuingia peponi na kuepusha na moto wa Jahannam, kama swali ambalo Muadh alimuuliza Mtume.
Kinamiliki abwabul khair, abwabul khair, kinamiliki rasul amr na amudihi na dhirwatu sanamihi.
Kinamiliki abwabul khair, abwabul khair, kinamiliki rasul amr na amudi na dhirwatu sanamihi.
Ni kitu gani hicho ambacho kinamiliki hayo yote?
Ni kitu gani hicho ambacho kinamiliki hayo yote?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo Muadh, Muadh ibn Jabal akamwambia, bala ya Rasulullah, nijulishe ewe Mtume wa Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo Muadh, Muadh ibn Jabal akamwambia, bala ya Rasulullah, nijulishe ewe Mtume Allah.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha, ina maana hifadhi kiungo chako hiki.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha, ina maana hifadhi kiungo chako hiki.
Na aliposema maneno hayo, kuffa alaika hadha, hifadhi kiungo chako hiki, fa akhadha bilisanihi, akashika ulimi wake.
Na aliposema maneno hayo, kuffa alaika hadha, hifadhi kiungo chako hiki, fa akhadha bilisanihi, akashika ulimi wake.
Kufa alaika hadha, chunga ulimi wako huu.
Kuffa alaika hadha, chunga ulimi wako huu.
Ulimi tuchunge kwa nini?
Ulimi tuchunge kwa nini?
Tuchunge ulimi kwa sababu ulimi ni silahu dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili.
Tuchunge ulimi kwa sababu ulimi ni silahu dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili.
Ulimi ni sababu ya dukhuli aljanna, ni sababu ya mtu kuingia peponi.
Ulimi ni sababu ya dukhuli aljanna, ni sababu ya mtu kuingia peponi.
Ulimi pia ni sababu dukhuli nar, ni sababu ya kuingia katika moto wa jahannam.
Ulimi pia ni sababu dukhuli nar, ni sababu ya kuingia katika moto wa jahannam.
Na hayo tumeyaelezea mwanzo, tukataja mpaka ayati na ahadith.
Na hayo tumeelezea mwanzo, tukataja mpaka ayati na ahadith.
Miongoni mwa ayati ambazo hatukuzitaja ni kauli ya Allah tabaraka taala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Miongoni mwa ayati ambazo hatukuzitaja ni kauli ya Allah tabaraka taala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Wala taqulu, na wala msiseme kwa kupitia wasfi wa ndimi zenu, msiseme kupitia hisia za mioyo yenu kwa kutumia ndimi zenu alkadhiba, msizungumze maneno ambayo ni ya uongo.
Wala taqulu, na wala msiseme kwa kupitia wasfi wa ndimi zenu, msiseme kupitia hisia za mioyo yenu kwa kutumia ndimi zenu alkadhiba, msizungumze maneno ambayo ni ya uongo.
Kwa kusemaje?
Kwa kusemaje?
Hadha halalun wa hadha haram, ili ni jambo la halali, ili ni jambo la haram.
Hadha halalun wa hadha haram, hili ni jambo la halali, hili ni jambo la Miongoni mwa watu ambao wanazungumza maneno ambayo ni ya uongo ni mubtadi, wale ambao wanamzulia Allah tabaraka taala maneno ya uongo.
Mfano, miongoni mwa watu ambao wanazungumza maneno ambayo ni ya uongo ni mubtadia, wale ambao wanamzulia Allah tabaraka taala maneno ya uongo. Baadhi yao waliposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar,
Baadhi yao waliposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya mutaammida, yoyote ambaye atanisemea uongo tena kusudi, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake katika moto wa Jahannam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan, yeyote ambaye atanisemea uongo tena kusudi, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake katika moto Jahannam.
Basi wakasemaje?
Basi wakasemaje?
Wakasema inna la nakdhibu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi hatumsemei uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal nakdhibu linnabii sallallahu alaihi wasallam, bali tunasema uongo kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakasema inna la nakdhibu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi hatumsemei uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal nakdhibu linnabii sallallahu alaihi wasallam, bali tunasema uongo kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Umeona sasa?
Umeona sasa?
Yani sisi hatumzulii Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mabaya, bali tunamzulia maneno mazuri.
Yani sisi hatumzulii Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mabaya, bali tunamzulia maneno mazuri.
Yani mfano mtu atengeneze hadithi aseme kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha qaraa suratan fi kitabillah, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala, salla mi'ata rakaa, ama anaswali rakaa 100.
Yani mfano mtu atengeneze hadithi aseme kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha qaraa suratan fi kitabillah, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala, salla mi'ata rakaa, ama anaswali rakaa 100.
Hadithi hiyo.
Hadithi sasa utakao ifikirie inakuwaje tena kila mtume akisoma sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala anaswali rakaa 100.
Sasa utakao ifikirie inakuwaje tena kila mtume akisoma sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala anaswali rakaa 100? Sasa fikiria inakuwaje?
Sasa fikiria inakuwaje?
Ndani ya Qur'ani kuna sura 140, 114, 114.
Ndani ya Qur'ani kuna sura 140, 114, 114.
Sasa 114 ziunganishe na rakaa 100 100 kila sura.
Sasa 114 ziunganishe na rakaa 100 100 kila sura.
Wewe fikiria hapo.
Wewe fikiria.
Kwa hiyo akisoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, anasimama anapiga rakaa 100.
Kwa hiyo akisoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, anasimama anapiga rakaa 100.
Akisoma qul a'udhu binnas, akimaliza anasimama rakaa 100.
Akisoma qul a'udhu binnas, akimaliza anasimama rakaa 100.
Mbona umesema hivi?
Mbona umesema hivi?
Mimi sijamzulia mtume jambo baya.
Mimi sijamzulia mtume jambo baya.
Kwani kuswali rakaa 100 ni makosa jamani?
Kwani kuswali rakaa 100 ni makosa jamani?
Kwani ni dhambi gani mtu akakwambia ukiswali rakaa 100 unaingia motoni?
Kwani ni dhambi gani mtu akakwambia ukiswali rakaa 100 unaingia motoni?
Sisi hatumzulii uongo, hatwamsemea maneno mazuri, twamtengenezea maneno ambayo ni mazuri mazuri.
Sisi hatumzulii uongo, hatuwamsemea maneno mazuri, twamtengenezea maneno ambayo ni mazuri mazuri.
Nani kakwambia?
Nani kakwambia?
Usiseme hivyo, usiseme hili ni halali wala haramu.
Usiseme hivyo, usiseme hili ni halali wala haramu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mtamzulia Allah tabaraka taala uongo.
Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mtamzulia Allah tabaraka taala uongo.
Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanamzulia Allah uongo hawafaulu siku ya Kiyama.
Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanamzulia Allah uongo hawafaulu siku ya Kiyama.
La yuflihun, na si kiyama tu, bal hata duniani la yuflihun, hawafaulu.
La yuflihun, si kiyama bal hata duniani la yuflihun, hawafaulu.
Huo ni mfano ambao nimeutoa katika watu ambao wanazua uongo na wana hadithi nyingi ambazo wamezitengeneza kwa nia kwamba wanaipamba dini.
Huo ni mfano ambao nimeutoa katika watu ambao wanazua uongo na wana hadithi nyingi ambazo wamezitengeneza kwa nia kwamba wanaipamba dini.
Mmoja anasema mimi laqad wada'tu fi kulli ayati min kitabillahi haditha, mimi nimeweka katika kila aya ambazo ziko ndani ya kitabu cha Allah tabaraka taala, kila aya nimeitengenezea hadithi.
Mmoja anasema mimi laqad wada'tu fi kulli ayati min kitabillahi haditha, mimi nimeweka katika kila aya ambazo ziko ndani ya kitabu cha Allah tabaraka taala, kila aya nimeitengenezea hadithi.
Kwa hiyo fasalli lirabbika wanhar ina hadithi, inna shanaka wal abtar ina hadithi.
Fasalli lirabbika wanhar ina hadithi, inna shani'aka wal abtar ina hadithi.
Mwingine anasema laqad wada'tu fi kulli sura min kitabillahi hadithan yadullu ala fadlihi, nimeweka kila sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala hadithi ambayo inazungumzia ubora wake.
Mwingine anasema laqad wada'tu fi kulli sura min kitabillahi hadithan yadullu ala fadlihi, nimeweka kila sura katika kitabu cha Allah tabaraka taala hadithi ambayo inazungumzia ubora wake.
Mwingine akaweka aya ahadithi kuhusu surati Yasin, mwingine akaweka katika surati Safat, mwingine akahusisha katika sura ambazo ni mfano za aya za Ruqya, anaweka hadithi.
Mwingine akaweka aya hadithi kuhusu surati Yasin, mwingine akaweka katika surati Safat, mwingine akahusisha katika sura ambazo ni mfano za aya za Ruqya, anaweka hadithi.
Na hao wote wamefanya uongo.
Na hao wote wamefanya uongo.
Hakuna mambo ya kumzulia Allah tabaraka taala jambo ambalo ni zuri.
Hakuna mambo ya kumzulia Allah tabaraka taala jambo ambalo ni zuri.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Kwa hiyo nakufu alsinatana anil kadhibi ala Allahi wa rasulihi, tunazuia ndimi zetu anil kadhibi ala Allahi wa rasulihi, na pia tunazuia ndimi zetu ala al-iftirai ala ahli al-ilmi, tunazuia ndimi zetu kwa kuwazulia maulama maneno ambayo ni ya uongo.
Kwa hiyo nakufu alsinatana anil kadhibi ala Allahi wa rasulihi, tunazuia ndimi zetu anil kadhibi ala Allahi wa rasulihi, na pia tunazuia ndimi zetu ala al-iftirai ala ahli al-ilm, tunazuia ndimi zetu kwa kuwazulia maulama maneno ambayo ni ya uongo.
Wa kam minal muftarin, ni wangapi ambao ni waongo ambao wamewazulia maulama maneno ambayo ni ya uongo?
Wa kam min al-muftarin, ni wangapi ambao ni waongo ambao wamewazulia maulama maneno ambayo ni uongo.
Bada min zamani salaf, kuanzia katika zamani salaf wakamzulia, wakawazulia masahaba
Bada min zamani salaf, kuanzia katika zamani salaf, wakawazulia masahaba
kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali.
kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, na kwa Ali ndiko ambako walizua sana, wakaandika mpaka kitabu ambacho kinazungumzia fadhila za Ali radhiallahu anhu, na wanasahau kwamba maulama tayari washaandika vitabu katika fadhlu Ali.
Na kwa Ali ndiko ambako walizua sana, wakaandika mpaka vitabu, kitabu ambacho kinazungumzia fadhila za Ali radhiallahu anhu. Na wanasahau kwamba maulama tayari washaandika vitabu katika fadhlu Ali.
Fadl Abu Bakar, Fadl Umar, ahadithi ambazo ni nyingi mutawatira, hata ndani ya Bukhari, hata ndani ya Muslim kuna kitabu Al-Fadail, kitabu Al-Fadail, kitabu cha fadla, bali mpaka kitabu Al-Karamat, kitabu cha karamati wanazungumziwa Fadl Abu Bakar, Fadl Umar, Fadl Ibn Abbas, Fadl Mas'ud, Fadl, ahadithi za masahaba, mpaka Fadl Aisha, mpaka Fadl Hafsa, mpaka Umm Salama, ahadith.
Fadl Abu Bakar, Fadl Umar, ahadithi ambazo nyingi mutawatira, hata ndani ya Bukhari, hata ndani ya Muslim kuna kitabu Al-Fadail, kitabu Al-Fadail, kitabu cha fadla, bali mpaka kitabu Al-Karamat, kitabu cha karamati, wanazungumziwa Fadl Abu Bakar, Fadl Umar, Fadl Ibn Abbas, Fadl Mas'ud, Fadl, ahadithi za masahaba, mpaka Fadl Aisha, mpaka Fadl Hafsa, mpaka Umm Salama, ahadithi.
Lakini na mtu anaenda kutengeneza hadithi zake, anaweka kitabu kizima kwamba haya ni maneno ya Ali, haya ni maneno ya Hussein, haya ni maneno ya Hasan, wakamu wakamu.
Lakini na mtu anaenda kutengeneza hadithi zake, anaweka kitabu kizima kwamba haya ni maneno ya Ali, haya ni maneno ya Hussein, wakamu wakamu.
Na wengine wakafanya iftira kwa baadhi ya maulama, Ibn Hajar, Ibn Kathir, Imam Dhahabi, Ibn Taymiyyah, wakam min alladhina iftarau ala Ibn Taymiyyah.
Na wengine wakafanya iftiraa kwa baadhi ya maulama, Ibn Hajar, Ibn Kathir, Imam Dhahabi, Ibn Taymiyyah, wakam alladhina iftarau ala Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah kazuliwa maneno mangapi?
Ibn Taymiyyah kazuliwa maneno mangapi?
Maneno mangapi ambayo ni ya uongo?
Maneno mangapi ambayo ni uongo?
Maneno mangapi ambayo yamezuliwa kwa Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, mengine ambayo ni ya fedheha, maneno ambayo ni ya aibu, kwa kumsemea maneno ambayo ni ya uongo.
Maneno mangapi ambayo yamezuliwa kwa Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad, mengine ambayo ni fedheha, maneno ambayo ni ya aibu, kwa kumsemea maneno ambayo ni ya uongo.
Idhan la naftari ala ahli alilm kadhiba, tusiwazulie maulama maneno ambayo ni ya uongo.
Idhan la naftari ala ahli alilm kadhiba, tusiwazulie maulama maneno ambayo ni ya uongo.
Wa min alkadhibi ala alulama, na miongoni mwa kuwazulia maulama maneno ambayo ni ya uongo ni kuwadaia fitna, kwamba mwanachuoni yuko na dosari fulani, mwanachuoni yuko na dosari fulani, hali ya kuwa sisi hatuna bayina.
Wa min alkadhibi ala alulama, na miongoni mwa kuwazulia maulama maneno ambayo ni ya uongo ni kuwadaia fitna, kwamba mwanachuoni yuko na dosari fulani, mwanachuoni yuko na dosari fulani, hali ya kuwa sisi hatuna baina.
Kwa wale ambao wako na bayina, kwa wale ambao wako na ushahidi kwa yale ambao wanayasema kwa maulama, na yale maneno yakawa yako ni maneno ambayo ni ya aibu, hizi hadithi za man satara musliman zimeenda wapi?
Kwa wale ambao wako na baina, kwa wale ambao wako na ushahidi kwa yale ambao wanayasema kwa maulama, na yale maneno yakawa yako ni maneno ambayo ni ya aibu. Hizi hadithi za man satara musliman zimeenda wapi?
Na kama hizo aibu zinahitaji kubainishwa, kwa nini wale ambao wanazitambua wasishike jukumu la kuzibainisha wao wenyewe?
Na kama hizo aibu zinahitaji kubainishwa, kwa nini wale ambao wanazitambua wasishike jukumu la kuzibainisha wao wenyewe?
Sisi ambao hatuzijui, kwa nini tusinyamaze?
Sisi ambao hatuzijui, kwa nini tusinyamaze?
Kwa sababu uyubul ulama uyubun ilmiya, aibu za maulama ni aibu za kielimu.
Kwa sababu uyubul ulama uyubun ilmiya, aibu za maulama ni aibu za kielimu, alaysa kadhalik?
Alaysa kadhalik? Wa uyubul ilmiya la ya'lamuha illa alulama, na aibu za elimu hakuna wanaozijua isipokuwa ni maulama.
Wa uyubul ilmiya la ya'lamuha illa alulama, na aibu za elimu hakuna wanaojua isipokuwa ni maulama.
Nataraji tunafahamiana hapo.
Nataraji tunafahamiana hapa.
Aibu za maulama ni aibu za kielimu.
Aibu za maulama ni aibu za kielimu.
Sizungumzii mambo mengine, mambo ya upuuzi ambao labda mtu anafanya labda barabarani watu wote wanaona.
Sizungumzii mambo mengine, mambo ya upuuzi ambao labda mtu anafanya labda barabarani watu wote wanaona.
Nazungumzia mfano uyubu taalif, mfano aibu katika kuandika vitabu, Aibu mfano katika kuweka taaliq katika kitabu, aibu katika durusi na mihadharat.
Nazungumzia mfano uyubu taalif, mfano aibu katika kuandika vitabu, aibu mfano katika kuweka taaliq katika kitabu, aibu katika durusi na mihadharat.
Hizo ni uyubu ilmiya, na hakuna anayejua uyubu ilmiya isipokuwa ni maulama.
Hizo ni uyubu ilmiya, na hakuna anayejua uyubu ilmiya isipokuwa ni maulama.
Si kila mtu kwamba naye ataweka comment katika maneno ya mwanachuoni.
Si kila mtu kwamba naye ataweka comment katika maneno ya mwanachuoni.
Maulama ndiye ambao wanafanya tazkia kwa maulama wenzao.
Maulama ndiye ambao wanafanya tazkia kwa maulama wenzao.
Maulama ndiye ambao wanaweka comment katika maneno ya maulama wenzao, si kila mtu.
Maulama ndiye ambao wanaweka comment katika maneno ya maulama wenzao, si kila mtu.
Na lau kama mlango ungefunguliwa kwa kila mtu aweke comment katika maneno, bali hata watu wapuuzi wangeweka comment hata katika madokta.
Na lau kama mlango ungefunguliwa kwa kila mtu aweke comment katika maneno, bali hata watu wapuuzi wangeweka comment hata katika madokta.
Mtu anaingia hospitali kabla ya mtu hajafanyia operation, naye anaweka comment, madaktari, haya vueni kwanza hizo nguo zenu ambazo mmevaa, kwanza tuweke taaliq katika udaktari.
Mtu anaingia hospitali kabla ya mtu hajafanyia operation, naye anaweka comment, madaktari, haya vueni kwanza hizo nguo zenu ambazo mmevaa, kwanza tuweke taaliq katika udaktari.
Mbona watu hawafanyi hivi?
Mbona watu hawafanyi hivi?
Mbona usiweze kuweka comment katika magari ambayo yananunuliwa?
Mbona kuweka comment katika magari ambayo yananunuliwa, gari limetengenezwa labda Japani, wewe uende ukaweka comment.
Gari limetengenezwa labda Japani, wewe uende ukaweka comment. Mbona watu hawaweki comment kwamba ile gari mimi naona hizi taa ambazo zimewekwa, hizi taa hizi za Range Rover hizi, hizi zilikuwa ni za matatu hizi.
Mbona watu hawaweki comment kwamba hili gari mimi naona hizi taa ambazo zimewekwa, hizi taa hizi za Range Rover hizi, hizi zilikuwa ni za matatu hizi.
Mbona watu hawaweki?
Mbona watu hawaweki?
Lakini katika ilmu kila mtu amekuwa sasa ni wa kushiriki, kila mtu anaweza kurekebisha akakosoa, kila mtu akaandika.
Lakini katika ilmu kila mtu amekuwa sasa ni wa kushiriki, kila mtu anaweza kurekebisha akakosoa, kila mtu akaandika.
Muda mwingine inafikia mpaka mtu anavunja heshima yake kwa mambo ya upuzi.
Muda mwingine inafikia mpaka mtu anavunja heshima yake kwa mambo ya upuzi.
Anaivunja heshima yake kivipi?
Anaivunja heshima yake kivipi?
Wewe ni alim, mwanachuoni mkubwa, mashallah, umefundisha wanafunzi wengi na unajulikana.
Wewe ni alim, mwanachuoni mkubwa, mashallah, umefundisha wanafunzi wengi na unajulikana.
Mmoja katika wanafunzi wako anaandika
Mmoja katika wanafunzi wako anaandika
karatasi mbili tatu, alafu eti wewe ndio unafanya muraja.
karatasi mbili tatu, alafu wewe ndio unafanya muraja.
Hii ni katika kuvunja heshima yako.
Hii ni katika kuvunja heshima yako.
Baada ya kungoja vikaandikwa vitabu ambavyo vinafundisha umma, wewe ndiye ambaye ukaambia kwamba rajahu, qama bitaqridihi, qama bitahqiq, alim fulani.
Baada ya kungoja vikaandikwa vitabu ambavyo vinafundisha umma, wewe ndiye ambaye ukaambia kwamba rajahu, qama bitaqridi, qama bitahqiq, alim fulani.
Wewe unafanya muraja karatasi mbili tatu,
Wewe unafanya muraja karatasi mbili tatu,
na zinatoka zinapeperushwa zinawekwa mpaka katika mitandao, na hali ya kuwa wewe ndio umeziweka comment.
na zinatoka zinapeperushwa zinawekwa mpaka katika mitandao, na hali ya kuwa wewe ndio umeziweka comment.
Comment gani umeweka?
Comment gani umeweka?
Ni sehemu gani ambayo umefanya taadili?
Ni sehemu gani ambayo umefanya taadili?
Ni sehemu gani chini ambako umesema hivi lakini ingebidi useme hivi?
Ni sehemu gani chini ambako umesema hivi lakini ingebidi useme hivi?
Nini maana ya taaliq na muraja?
Nini maana ya taaliq na muraja?
Alafu hayo maneno ambayo unasema kwamba na haya ni maneno ambayo Allah ambariki kwa nukulu za maulama, nukulu ziko wapi hizo nukulu za maulama ambazo hatuzioni?
Alafu hayo maneno ambayo unasema kwamba na haya ni maneno ambayo Allah ambariki kwa nukulu za maulama. Ziko wapi hizo nukulu za maulama ambazo hatuzioni?
Ni mwanachuoni gani ambaye maneno yake yamenakiliwa?
Ni mwanachuoni gani ambaye maneno yake yamenakiliwa?
Na kama si wizi, mtu atanukuu vipi maneno ya maulamaa bila chini kuandika au pale pale kuandika kwamba na haya ni maneno nimeyakoti kutoka kwa kitabu cha mwanachuoni fulani, au kutoka kwa CD ya mwanachuoni fulani, au kutoka katika kaseti ya mwanachuoni fulani.
Na kama si wizi, mtu atanukuu vipi maneno ya maulama bila chini kuandika au pale pale kuandika kwamba na haya ni maneno nimeyakoti kutoka kitabu cha mwanachuoni fulani au kutoka kwa CD ya mwanachuoni fulani au kutoka katika kaseti ya mwanachuoni fulani, kwa sababu kama ni kaseti za maulama mpaka sasa hivi ziko, kama ni CD ziko, kama ni vitabu viko, au at least sema nimeyatoa kwa njia ya Google kutoka katika kitabu fulani.
Kwa sababu kama ni kaseti za maulamaa mpaka sasa hivi ziko, kama ni CD ziko, kama ni vitabu viko, au at least sema nimeyatoa kwa njia ya Google kutoka katika kitabu fulani. Pia mwanachuoni Google pia hujatoa kwake.
Pia mwanachuoni Google pia hujatoa kwake.
Alafu mtu msomi anakuja kupitia kwamba mashallah Allah akubariki kwa kunukuu maneno ya maulama.
Alafu msomi anakuja kupitia kwamba mashallah Allah akubariki kwa kunukuu maneno ya maulama.
Maulama wapi?
Maulama wapi?
Ikiwa si mtu kuvunja manzila yake ya ilmu.
Ikiwa si kuvunja manzila yake ya ilmu.
Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa iftira, ni miongoni mwa adam hifdhul lisan, ni miongoni mwa adam hifdhul lisan.
Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa iftira, ni miongoni mwa adam hifdhul lisan, ni miongoni mwa adam hifdhul lisan.
Na kwa sababu huu ulimi unaweza ukatamka kwa kutumia kalamu, na yale maneno ya kalamu yanahesabiwa ni maneno ya ulimi.
Na kwa sababu huu ulimi unaweza ukatamka kwa kutumia kalamu, na yale maneno ya kalamu yanahesabiwa ni maneno ya ulimi.
Kwa hiyo yanabeba dhima kubwa kabisa.
Kwa hiyo yanabeba dhima kubwa kabisa.
Ukimtukana mtu kwa kutumia kalamu yako, tayari ni ulimi wako unakuwa umeshaongea,
Ukimtukana mtu kwa kutumia kalamu yako, tayari ni ulimi wako unakuwa umeshaongea,
na hutopinga,
na hutopinga,
haitatukana kalamu yako, labda waseme kalamu ni ya rangi fulani.
haitatukana kalamu yako, labda waseme kalamu ya rangi fulani.
Yatachoangaliwa ni kwamba ni wewe ambaye umeyasema.
Yatachoangaliwa ni kwamba ni wewe ambaye umeyasema, hadha kalamu alalim alfulani, haya ni maneno ya mwanachuoni fulani.
Hadha kalamu alalim alfulani, haya ni maneno ya mwanachuoni fulani. Miongoni mwa kutohifadhi ndimi ni kutukana maulama, kutukana maulama.
Miongoni mwa kutohifadhi ndimi ni kutukana maulama, kutukana maulama.
Na hiyo imekuwa sasa ni jambo ambalo ni kubwa katika mitandao zaidi hata ya vitabu,
Na hiyo imekuwa sasa ni jambo ambalo ni kubwa katika mitandao zaidi hata ya vitabu,
kwa sababu kila mtu anaweza akaingia na akaandika anachokitaka.
kwa sababu kila mtu anaweza akaingia na akaandika anachokitaka.
Sema nini bana yule hizbi bana, ile hizbi.
Sema nini bana yule hizbi bana, yule hizbi.
Huyo mtu mwenyewe ambaye anazungumza hilo neno, ukimwambia eleza neno hizbi lina maana gani, mjinga tu, hata alijui.
Huyo mtu mwenyewe ambaye anazungumza hilo neno, ukimwambia eleza neno hizbi lina maana gani, mjinga hata alijui.
Kwa hiyo turudi kwa Allah tabaraka taala, tuhifadhi ndimi zetu.
Turudi kwa Allah tabaraka taala, tuhifadhi ndimi zetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akamwambia Muadh akasema, wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na je watu wanaanguka ndani ya moto wa Jahannam kwa kupitia nyuso zao au pua zao kama si chumo za ndimi zao?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akamwambia Muadh akasema, wa hal yakubu an-nasu fi an-nari wa hal yakubu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim au manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na je watu wanaanguka ndani ya moto wa Jahannam kwa kupitia nyuso zao au pua zao kama si chumo za ndimi zao?
Hizi ndimi hizi ndiyo sababu ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam, kwa kupitia uso wako au kupitia pua yako.
Hizi ndimi ndiyo sababu ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam, kwa kupitia uso wako au kupitia pua yako.
Na itakuwa hivyo kwa sababu Allah tabaraka taala ashatueleza,
Na itakuwa hivyo kwa sababu Allah tabaraka taala ashatueleza,
ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale ambayo hamyatendi?
ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale ambayo hamyatendi?
Kabura maqtan inda Allah, hakika imekuwa ni dhambi kubwa, imekuwa ni kosa kubwa mbele ya Allah tabaraka taala, an taqulu ma la taf'alun, mkisema yale ambayo hamyatendi.
Kabura maqtan inda Allah, hakika imekuwa ni dhambi kubwa, imekuwa ni kosa kubwa mbele ya Allah tabaraka taala, an taqulu ma la taf'alun, mkisema yale ambayo hamyatendi.
Kwa hiyo leo tunamalizia darasa letu, na Allah awabariki kwa usikivu wenu na awalipe kila la khair.
Kwa hiyo leo tumalizia darasa letu, na Allah awabariki kwa usikivu wenu na awalipe kila la khair.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhanakallahumma bihamdik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.